Usiongee sana, maana kuongea sana sio kutatua. Iko hivi, sikia nikwambie jambo. Huyo mwanamke ana hasira. Usitegemee kwamba utakwenda tu leo umwambie naomba unisamehe turudiane na akaridhika. Sio rahisi. Wanawake wako hivi, pindi mnapokosana ukaenda kumwomba radhi, hasikilizi ule msamaha, bali anaanza kuhesabu yale makosa uliyomtendea, kitu ambacho kinapelekea kuizalisha hasira yake maradufu. Unahitaji hekima ya ziada, ila hutakiwi kuchoka, ili aone kweli umezingatia unachokifanya. Kwa ajili ya Janet, nenda kaongee na mama Janet.
Yaani kwa matusi yale tena mbele ya watu, watu wananiangalia, nimekuwa kama chizi mtaani na tukanwa matusi. Leo hii tena nirudi kwa mama Janet kweli?
Ndio maana nikakwambia hivi, kinachofanya kazi saizi ni hasira. Hata siku moja usitegemee kwamba unaweza kumueleza tu hivyo kirahisi akawa kwenye mazingira kama hayo unayotaka wewe. Anahitaji muda, lakini wakati anaendelea kupata ule muda, anaendelea pia kupata msamaha. Embu endelea kumuomba msamaha. Unanielewa vizuri? Kumbuka pindi unamtafuta, kwani ulimpata kwa siku moja? Hapa ndo unarudi kule, sawa eh? Taratibu taratibu, utukanwe, ufanye nini ufanye nini, moyoni mwako beba, nafanya kwa ajili ya mtoto wangu. Mtafutaji hachoki, hasa mwenye nia ya kujenga. Somba, mimi naondoka kwa ajili ya Janet. Rudi tena kaongee na mama Janet. Tunahitaji usawa na usalama wa mtoto, na ili tuweze kuupata ni muungano wa wazazi.
Najua hazina yako imesheheni mabaya yangu, machafu na maovu yote niliyokutendea, lakini mke wangu, pamoja na hayo, tambua kuwa mimi na wewe tumezaa. Hebu niache mimi, mtizame basi binti yetu Janet, kiumbe ambaye alikufanya unusulishe maisha yako kwa muda kadhaa. Nielewe mke wangu, mimi ni mwanadamu. Ili niweze kukamilika ni lazima niwe na mapungufu. Na furaha ya mtoto yoyote yule duniani ni lazima aweze kuona wazazi wake wako pamoja. Ni kitu ambacho binti yetu Janet anakikosa. Mke wangu, rudisha moyo wako nyuma. Achana na mimi basi. Fanya kwa ajili ya binti yetu Janet. Nakupenda sana mke wangu, na nampenda sana binti yangu Janet. Umuhimu wa mzazi ni uwepo wake. Tulitimize hili ili tuweze kukamilisha ndoto za binti yetu Janet. Hebu muhurumie mtoto.
Thamani yangu imejua baada ya kutoka kwako. Kwa vitendo ulivyokuwa unavifanya juu yangu mimi. Sababu tulijua moyo wangu umefika kwako. Mtoto
Usilie.
isiwe sababu ya mapenzi kwangu. Inanuma sana kuonyesha upendo kwako na kuto Kutokujali. Naomba niahidi kama haitajirudia tena.
Nakuahidi, na ndio maana niko hapa. Inatubidi tuwe hivi.
Ni kweli ni furaha sana kuwa hivi, familia, baba, mama, mtoto, ni jambo jema.
Hata Janet leo ana furaha kubwa kukuona.
Umemwona eh? Yaani kila wakati anacheka.
Kweli.
Ukimuuliza kinachomchekesha, kumuona baba na mama wako wote.
Nafurahi kusikia hivyo.
Hata mimi pia nafurahi sana mume wangu.
Furaha ya mtoto ni kuona wazazi wako pamoja kama hivi. Kutengana kwa baba na mama kuna athiri akili ya mtoto.
Kweli.
Muda mwingi nimeishi katika giza la simanzi. Baba na mama, tambueni ya kwamba kuna watoto wengi sana wamepoteza ndoto zao kwa ajili ya utengano wa wazazi. Ikiwa mtoto ni taifa la kesho, basi aandaliwe vyema kesho iliyo bora.